Na alishinda kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Ilikuwa asili 47, 47%. Hiyo kura imeondoka yote, hiyo hana. Yeye alitegemea kura ya Raila Odinga, aliwachana na mlima. Kikwetu wanasema unawacha ine ukifuata nane. Aliwacha kura milioni 5 akifuata kura 1.5 ambayo iko msituni. Akaenda kufuata kura ya Raila Odinga. Ile kura ilikuwa ya Raila Odinga, ya Kalonzo ilikuwa hapo 2 milioni imeondoka. Ya Wakisii ilikuwa hapo imeondoka na Matiang'i. Ya Western imekuwa hapo imeondoka na Natembeya. Ile imebaki ni ya Wajaluo. Hii ya Wajaluo iko mara mbili. Iko mrengo ya kina Babu Owino na iko wakina Wanga na Oburu ndio wamebaki na William Ruto. Yeye amebaki na kura ya Wakalenjin na Wajaluo nusu. Hakuna kura ingine yako nayo Kenya. Yeye ni kuongea tu, anaongea watu tutashinda na 3 million. Politics is a game of numbers. Na mtu asikuambie ni hesabu. Kura zake ziko wapi? Hii ya mlima alipata 3.7 million votes. Hakuna. Okay? Ile ange replace naye ni ya Raila alipata 6 million, 6.9. Kwa hiyo ya Raila, ya Kalonzo imeondoka. Ya Wakisii imeondoka. Ya Waluhya imeondoka. Ya Pwani imekatika. Amebaki na kura gani? So, lakini mwanasiasa lazima apatie watu yake hope. Oh, tutashinda na 3 million. Oh, tutashinda na nini? Hiyo lazima. Lakini ukimuona amejaa wasiwasi siku hizi, ako kwa Wajaluo, hatoki hapo. Hawa watu ya Nyanza walikuwa na kura 2.1 million. Wakapiga 1.4. 700 hawakupiga. Kama wangepiga Raila angekuwa president. Kama hawakupigia Raila watu 700,000 ni William Ruto wanatoka kupigia. Tena hiyo kura imegawanyika almost more than half. Unaona? Na ndio ana shida hapo. Yeye aliwacha kura 5 million akaenda kutafuta 1.4. Na hiyo 1.4 imepotea. Sasa he is not sure what it is. Unaona ODM imesambaratika. Because sasa iko mlengo hii, iko mlengo hii, iko mlengo hii. Sasa hapo hakuna kura ya kutegemea. Na mtu asikudanganye ati rais hawezi shindwa. Tumeona nchi mingi, Botswana, wapi wapi, Malawi. It will happen in Kenya. Na politics is a game of numbers.
Your Excellency, in politics, there are no permanent enemies or friends.
Yes.
For instance, if the president extends an olive branch and invites you to work with him again, will you mind working with him again?
To kill people, to tear gas women and children in church, to bribe people in State House, to steal money meant for patients in Kenyatta National Hospital for campaign. No, I will not be available.
Okay, Your Excellency, as we nearly come to the end of this interview, there was a research that was done in Kenya as we came to the close of 2025, and there were three major problems for Kenyans. One is unemployment, two, corruption, and three, the high cost of living. How will you address it when you form government as the opposition?
One, corruption is political goodwill. Corruption in Kenya imeenea because Ruto is leading from the front. Nimeona magavana wakilalamika ati maseneta wanaitisha pesa. Wanaitisha kwa sababu hata hao ni wezi. Naona sasa hao wameibia raia na hao maseneta wanataka kuibia magavana. They are the same people. Rais ndiye ameonyesha maneno ya hongo. He is the one who has taught people. Yeye ndiye alihonga maseneta, anahonga ma MP. Uliona hata siku moja akilalamika akiuliza wabunge kama pesa hongo ilichukuliwa na mbunge kama ilifika. So corruption itaisha tukibadilisha president because the fish rots from the head. Once tumeweka rais hataki ufisadi, itaenda chini. Number two, mambo ya
Unemployment.
unemployment itakuwa ni mambo ya manufacturing na agro processing. Lazima tufikirie vile tutafungua mafactory ndio hao vijana wetu wapate kazi. Lazima tufikirie vile tutapata irrigation ndio vijana pia waingie mambo ya agribusiness. Lazima tufikirie vile tutaanzisha tanneries, vijana wapate kazi huko ya kuprocess ngozi. We must have to create manufacturing and agro processing as a very important intervention. Hii ya kujenga manyumba, that cannot create employment. Yeah? So hiyo tutafanya. Mambo ya cost of living again ni kufanya taxation in a rational way. You don't kill the goose that lays the golden egg. Sasa ukitax watu 40%, you kill them completely because they don't have purchasing power. Now you see we are taxing people to fund largesse And opulence. Umeona huyu mtu Kindiki, ndege na nini.